Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakukaribisha kwenye Morning Glory yetu ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwani ni kwa neema yake nimeweza kuhudumu katika siku ya leo. Mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone na mama, asanteni sana kuniamini na kunipa kibali kuhudumu katika madhabahu hii ambayo Mungu amewatuma, amewaita kuhudumu. Mume wangu na familia yangu kwa maana ya biological family, lakini pia familia yangu kubwa ya VCCT, asanteni sana, ninajua mnatuombea na hata siku ya leo mmeomba kwa habari ya huduma zote, naamini mmeniombea. Mungu awabariki sana. Tutakwenda kushiriki neno, na neno langu siku ya leo nimelipa kichwa cha kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na neno ambalo tutakwenda kusimamia, tutasoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitakwenda kusoma. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Jordan. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Amori na nchi yao, ambao aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayewatangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninalibariki, ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na ukuu wako maishani mwetu. Asante tena Jehova kwa sababu hata sasa pumzi tunayoivuta, pumzi ya uhai ni wewe umetupa. Umetupa neema tena kuiona siku ya leo Jehova, na kwa neema yako Bwana Yesu umetupa kushiriki ibada hii ya Morning Glory. Tunajiweka wakfu na kujiachilia mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako Bwana Yesu usitupungukie. Sema na watu wako kupitia kinywa changu Jehova, nisinene lililo langu bali nikanene mapenzi yako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana Yesu anakwenda kusikiliza neno hili Jehova. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja naye Bwana Yesu. Nazuia hali zozote za kutokuelewa neno lako Jehova, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kile ulichokikusudia kwetu ndicho ambacho Bwana Yesu tutakwenda kukisikia, na kwa neema yako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutakwenda kukitii, nacho kitakwenda kutenda katikati ya maisha Yesu, na tutakuona Bwana Yesu ukitufanikisha, ukitutetea, ukitushindia katika jina la Yesu Kristo mwana wako aliye hai. Nimeomba na nikiamini Mungu uko pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na Musa na ni mkusanyiko wa mahubiri yake kwa wana wa Israeli kabla ya kuvuka mto Jordan. Na dhumuni kubwa la kitabu hichi, Musa alikuwa akiwakumbusha wana wa Israeli kwa habari ya kuwa waaminifu kwa Mungu, kuishi maisha ya utakatifu, kwa habari ya baraka za Mungu, lakini pia maonyo ya Mungu. Na tunavyosoma ile sura ya 31, tunaona Musa wakati anawaambia wana Israeli na anamwambia Yoshua kwamba yeye ndiye atakayewavusha wana wa Israeli kutoka katika mto Jordan na kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Alimwambia kwamba yeye ndiye atakayewarithisha, lakini pia alikuwa akimsisitiza kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Na pia hata tukisoma ile Yoshua 1, tunaona wakati Mungu akiongea na Yoshua, wakati anampa jukumu la kuwavusha wana wa Israeli, Mungu alimwambia Yoshua kwamba awe na moyo hodari, lakini pia moyo wa ushujaa, maana yeye ndiye atakayewarithisha nchi ya ahadi wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno letu tena, tujikumbushe neno letu ambalo ndilo linalotuongoza katika mwaka huu wa 2023, neno ambalo tunalisimamia ambalo linatoka kile kitabu cha Yeremia. Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hatahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Msisitizo wangu, naomba tusome hii sentensi tena inayosema hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu amenena nasi kupitia mtumishi wake Pastor Huruma Nkone, na ameleta neno hili la unabii kwetu kwamba huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana. Lakini pia tunatakiwa tutambue kwamba kustawishwa hakutokuwa kwepesi. Sio kwamba tu kwa kuwa Mungu amesema tutastawisha basi itakuwa tu ni njia ambayo imenyooka. Yumkini katika kustawishi kwetu baadhi yetu tutakutana na changamoto nyingi sana. Kama hapa neno linasoma hautaona hofu wakati wa hari, it means kuna changamoto ambazo zitajitokeza katika mchakato wa kustawishwa. Tunachopaswa, tunatakiwa kuwa na moyo hodari, tuwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu neno la Mungu limeshakuja kwetu kwamba tutastawishwa, lakini vikwazo vipo, ila tuna uhakika kwamba hata kama vikwazo vyovyote vitakuja mbele yetu, neno limeshatamkwa na tunajua kabisa neno la Mungu ni amina na kweli na litatimia maishani mwetu. Kwa hiyo hata tunapopita katika zile changamoto, hata tunapopita katika yale magumu, tunapaswa kuwa hodari, tunapaswa kuwa na moyo wa ushujaa, tunapaswa kujitia moyo kwamba no matter what we are going through, mwishoni mwa siku ili neno ambalo Mungu amelitamka atalithibitisha. Tukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 10, utaona pale Mungu anasema kwamba yani yeye huwa analituma neno lake ili kutimiza mapenzi yake. Na anapolituma neno lake huwa halimrudii bure, huwa analituma na litatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 moyo wa Mungu umenia nini kwetu? Moyo wa Mungu umedhamiria kwetu tustawishwe. Kwa hiyo chochote kile, kikwazo chochote kile ambacho kitakuja mbele yetu, hatupaswi kukata tamaa. Tusiangalie mazingira yaliyopo. Yumkini yuko ambaye neno limeshatamkwa kwamba ni mwaka wa kustawishwa na Bwana, lakini hali ulionayo sasa, kipindi unachokipita ni kigumu sana kiasi kwamba you are not connecting. Yani unaona kwamba hili neno na nyakati, mimi nitavukaje? Neno limekuja kwetu, tunatakiwa tuwe hodari, tunatakiwa kuwa na moyo wa ushujaa. Mungu ameshatamka, Mungu ameshasema kwamba ni mwaka wa kustawishwa. No matter what we are going through, Mungu atatustawisha. Tunachotakiwa ni tuende, tuwe na imani thabiti, tuamini kwamba tutakuwa na mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia mifano kadhaa katika Biblia na tutajifunza kupitia mifano hii, lakini pia kupitia baadhi ya shuhuda chache ambazo nitakwenda kuzisema. Tukisoma kitabu cha Daniel, nabii Daniel, na Daniel alikuwa ni kiongozi wa maliwali, na Daniel alipata kibali kikubwa sana kwa mfalme ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Mfalme Dario, kutokana na maisha yake, kuishi maisha matakatifu, maisha yanayomcha Mungu. Na Mfalme Dario aliazimia kumweka Daniel juu ya ufalme wote, yani awe mkuu wa wale maliwali wote. Na viongozi wenzake walikuwa na chuki na walimshawishi mfalme kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Daniel ni anaomba, Daniel anamaanisha wokovu wake, na walimshawishi mfalme kwamba kuwe na amri ambayo itazuia watu kuomba kwa muda wa siku 30, kwamba wamwabudu tu mfalme, yani wasiabudu kitu kingine chochote, wasimwabudu Mungu, yani wamwabudu mfalme tu. Lakini Tukilisoma hili neno la Mungu linatuambia despite all that, Daniel aliendelea kuomba. Neno la Mungu linatuambia Daniel alikuwa anaomba mara tatu, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba usiku. Yaani hakuangalia ile sheria iliyopita. Na katika hiyo sheria ni kwamba yani iliwekwa adhabu. Na Daniel katika kuendelea kuomba kwake wenzake waligundua na wakaenda kushtaki kwa mfalme, na iliamriwa akatupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliagiza malaika wake na malaika wake walimlinda Daniel na kupata jeraha lolote. Na mwisho mwa siku katika yote mfalme aliamuru, yani katika ufalme wake wote, watu wote wamwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika mfano huu wa Daniel? Kwamba tunapopita katika nyakati za hari, na wakati mwingine unaweza ukashawishiwa kwamba ili upate breakthrough fulani, ili upandishwe cheo, ili upate hichi, inabidi usimwabudu Mungu wa kweli, ama ufanye mambo ambayo ni kinyume na kile ambacho unakiamini. Tusitetereshwe wapendwa, katika imani zetu, tuwe na imani thabiti, tuikubali gharama ya mchakato. Tumeona jinsi ambavyo Daniel aliendelea kuomba, aliendelea kuomba kwa ujasiri, aliendelea kuomba kwa ushujaa, na hata despite the fact kwamba mfalme alitoa ile amri na kwamba alijua kwamba ataadhibiwa na hadi kutupwa katika tundu la simba, aliendelea kuitetea imani yake, aliendelea kuisimamia imani yake. Alijua Mungu wake anayemtumikia, Mungu wake aliyetenda katika kipindi kilichopita hatamwacha, atamuokoa. Je, nikuulize, unapitia mazingira gani? Ni changamoto gani imewekwa mbele yako ambayo inaleta hofu kwako? Yumkini unaona kwamba hata hatima ya maisha yako hayawezi kutimia. Labda suluhisho ni kwamba uache kumwabudu Mungu wa kweli kama tulivyoona kwa Daniel, ama umkosee Mungu wako ndio ufanikiwe, ama upandishwe cheo, ama ndio upewe tenda fulani. Neno limekuja kwetu kwamba tunatakiwa kuwa hodari, tunatakiwa kuwa na moyo wa ushujaa, na tutavuka vikwazo vyote hata viweje, na Mungu atatustawisha. Mtu mwingine ambaye tutaweza kumwangalia katika Biblia ni Esther. Kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero, na mfalme huyu alikuwa anamiliki Uajemi yote, na alifanya karamu kubwa sana, na akawa amealika viongozi mbalimbali, na by then malkia alikuwa anaitwa Malkia Vashti, na mfalme alimuita malkia, aliagiza watu wamuite malkia ili aje amuonyeshe mbele za watu. Na Biblia, kusoma Biblia inakwambia Malkia Vashti alikuwa mzuri, wa sura. Kwa hiyo kwa mfalme kwake yeye ilikuwa ni pride kwamba aje watu wamuone, ni fahari kwake. Na Malkia Vashti hakutii amri ya mfalme wala hakwenda mbele za watu. Na ulianza mchakato, alitolewa ule umalkia, alivuliwa umalkia na ukaanza mchakato kwamba inabidi apatikane malkia mwingine wa kumreplace Vashti. Esther alikuwa ni miongoni mwa mabinti ambao waliingia kwenye ule ushindani wa kupata malkia mpya. Lakini background ya huyu Esther, kwanza yeye ni yatima, lakini pia alikuwa ni mtumwa, lakini alikuwa na kibali kikubwa, kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Na katika mchakato wote huo, mfalme alimpenda Esther kuliko mabikira wote, na alipata neema na kibali kwake na alifanywa kuwa malkia. Sasa kulikuwa na akida mmoja ambaye alikuwa anaitwa Haman. Huyu Haman alikuwa na cheo kikubwa, yani ukilinganisha na makida wengine wote, yeye alikuwa at the top. Na amri ya mfalme ilikuwa ni kwamba watumishi wote katika nyumba ya mfalme walipaswa wamsujudie huyu Haman. Sasa kulikuwa na mjomba ambaye mjomba wake na mjomba ambaye pia ndiye alikuwa akimlea Esther, alikuwa anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai hakukubali kumsujudia na Haman. Alijijua yeye ni nani. Kwa hiyo hakukubali kumsujudia. Yeye Myahudi hakukubali kabisa kumsujudia Haman. Na Haman alikasirishwa na hichi kitendo na akamshawishi mfalme kwamba Wayahudi wote wauawe. Na ina maana tunapoongelea kwamba Wayahudi wote wauawe, Mordekai yumo na Esther yumo. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu kwa Wayahudi, kipindi cha kufunga, kipindi cha kuomba, kipindi cha kuomboleza. Na Mordekai akamwagiza Esther, akamwambia aende akamsihi na kumwomba mfalme kwamba ili jambo hili lisitokee. Na Esther Alipata hofu, alisita kwa sababu kiufupi ni kwamba ilikuwa hauruhusiwi kwenda kuonana na mfalme kinyume na utaratibu. Ni mpaka mfalme akunyoshee fimbo ndipo utakapoenda. Na adhabu yake ilikuwa ukienda ni kifo. Kwa hiyo Esther alipata hiyo hofu. Na ukisoma ile Esther sura ya 4, naomba tusome kwa ufupi sana. Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 15. Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 15 inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza mpelekee Esther jibu na kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani kwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo watakapotokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia na mlango wa baba yako. Lakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda pale mbele utaona jinsi ambavyo aliwaagiza kwamba wakafunge kwa muda wa siku 3, wakaombe, wakamwite Mungu, wakamsihi Mungu. Na baada ya yale maombi ndipo Esther alichukua hatua na kwenda kuonana na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia, Esther alienda kuonana na mfalme baada ya yale maombi, na yale maombi yalifungua vitu vingi sana. Kwanza kabisa hata huyu Mordekai ambaye huyu Hamani alikuwa na chuki naye na alikuwa na mpango kabisa tayari ya kwamba, yani mpango na alishamtengenezea mpaka mti wa yeye kuuawa. Mungu alifungua mlango wa kipekee sana. Ukisoma huko nyuma kidogo, kuna watu wawili ambao wao walitaka kumdhuru mfalme, na huyu Mordekai ndio aliyetoa taarifa kwamba hawa watu wanataka kumdhuru mfalme. Kwa hiyo kupitia hichi kipindi ambacho Wayahudi waliingia kwenye maombi na Esther kwenda kwa kibali, mfalme alikumbuka hadi habari ya kwamba ni nani ambaye alileta habari za wale watu ambao walitaka kunidhuru. Na kiufupi mfalme akawa amedhamiria kumpa zawadi kubwa sana. Na huyu Esther alipoenda kwa mfalme, mfalme alimuuliza kwamba nini dua yake, nini haja ya moyo wake. Esther aliomba iandaliwe karamu, na katika hiyo karamu Hamani awepo. Ukisoma utaenda mbele na mbele, lakini katika yote Esther alienda kumwambia mfalme kwamba huyu Hamani, yani dua la moyo wake ni kwamba yeye na watu wake wasiuawe. Na mfalme alipomuuliza kwamba ni nani ambaye alikuwa amedhamiria kwamba ili nyinyi muuliwe, Esther alimtaja kwamba ni Hamani, kwamba yeye ndo alikuwa ameweka huo mpango mkakati kwamba Wayahudi wote wauawe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Esther alisimama hata katika ile hofu kwamba alitakiwa akiingia kwa mfalme kinyume na utaratibu atauawa. Hakuruhusu ile hofu, hakuruhusu ile hofu imtawale. Alichukua hatua, akawaita watu wake, akawapa maagizo kwamba sasa tutakwenda kwenye maombi, tutakwenda kufunga na maombi. Tunakumbushwa hata leo, yumkini tutakutana na changamoto nyingi sana katika kwenda kustawishwa. Tunatakiwa kuchukua hatua, tusiruhusu zile hofu zitutawale, tuombe, tufunge, tumtafute Mungu naye atatenda. Yumkini yuko adui ama mtesi kwako ambaye anatamani hata uwawe, kama tulivyoona huyu Hamani alivyokuwa anatamani Wayahudi wauawe, alivyokuwa anatamani kina Mordekai wauawe. Ama yuko kazini kwako, labda una kibali kikubwa sana kwa bosi wako, na yuko mtu ambaye anatamani hata ufukuzwe kazi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea hawa kina Hamani wanapoibuka katikati ya maisha yako, unapoelekea katika kustawishwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakutia nguvu, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa. Wewe zidi kumlingana Mungu, wewe zidi kuamini kwamba Mungu atatenda. Endelea kufunga, endelea kuomba, endelea kumpenda sana huyu Mungu, maana hata kupungukia Mungu atatenda. Huyu tunayeona kwamba alitenda kwa habari ya Esther, alitenda kwa habari ya Wayahudi, atatenda kwako. Neno la Mungu linatuambia Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetenda kwa hawa atatenda kwetu. Mungu yupo kazini, Mungu yupo, atatenda. Yumkini ni mama unayepita katika ndoa yenye changamoto kubwa sana, imefika mahali umekata tamaa, hauoni breakthrough, yani unaona tu ni kwamba ni unaachika. Katika jina la Yesu hautoachika.
Mungu yuko pamoja nawe. Mungu amesema huu ni mwaka wa kustawishwa. Ndoa yako kupitia changamoto unayopitia katika huu mwaka, Mungu atakwenda kukuvusha na atakupeleka katika hatua nyingine kubwa juu ya kumpa yeye utukufu. Kama ni kwa habari ya kazi, yumkini hata mchakato wa wewe kufukuzwa kazi umeshaanza. Katika jina la Yesu ninakutia nguvu, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, endelea kumwamini Mungu, endelea kumlingana Mungu, usiruhusu kupelekeshwa, usiruhusu imani yako ikatindika. Simama, endelea kumwamini Mungu, utakwenda kustawishwa, utakwenda kustawishwa. Mungu ataendelea kuthibitika maishani mwako, haki yako haitapokea potea kamwe. Mungu yupo, atakutetea na atakustawisha. Nitakwenda pia kushia mfano wangu mimi mwenyewe. Katika nilipokuwa mjamzito wa mtoto wetu wa kwanza, ujauzito wangu ulikuwa by then ulikuwa na kama miezi 4. Then nikaanza kusikia maumivu makali sana kwenye tumbo, maumivu makali, hivyo nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali nilifanyiwa vipimo mbalimbali. Lakini baada ya vile vipimo daktari wangu akaniambia nina uvimbe ambao umekaa karibu na mtoto. Akasema uvimbe it depends, nyingine zinakuwa jinsi mtoto anavyoendelea kukua, zingine zinakuwa, na wakati mwingine unakuta zinamuaffect mtoto, zinaweza zikamkandamiza ama zikakandamiza njia ambayo inaruhusu virutubisho kutoka kwa mama kwenda na mtoto. Kwa hiyo inaweza ikapoteza mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba kuomba Mungu kwamba ule uvimbe usiendelee kukua. Na nakumbuka baada ya kutoka hospitali nirudi ofisini na wenzangu wakawa wameniuliza, nikawa nimewaelezea nini kimetokea, akiwemo bosi wangu. Kwa hiyo nikamueleza. Bosi wangu alishtuka na hata wengine wakasema, I say, kwa experience yetu mara nyingi watu wakiwa wajawazito na wakiwa na hizo vimbe inakuwa ni hali hatari, wengi hupoteza watoto. Kahofu fulani kakataka kuingia, lakini nilimwamini Mungu. Nikaenda nikashare na mume wangu na tukaendelea na maombi. Jumapili iliyofuata nikaja ibadani. Katika hiyo ibada tulikuwa bado tunasali kule Victory, kule petrol station. Dada mmoja akatoa ushuhuda, yani alikuwa anatoa ibada shukrani, alikuwa anamshukuru Mungu. Kwa hiyo alimshukuru Mungu kwamba alikuwa mjamzito na amepoteza mtoto kwa sababu alikuwa na uvimbe, na ule uvimbe ulikandamiza njia inayopitisha chakula kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto akawa hakui, yani mtoto badala ya kukua anarudi nyuma. Kwa hiyo mwishoni mwa siku yule mtoto akafariki. Nadhani unaweza ukaimagine kwamba the same week nimetoka hospitali nimeambiwa kwamba una uvimbe na ni ujauzito wa kwanza. The same week unaenda kanisani, cha kwanza hapo ndio hivyo, mtu anamshukuru Mungu kwamba amepoteza mtoto na the same scenario. Kwa hiyo unaweza ukaimagine nilikuwa katika hali gani, lakini namshukuru Mungu. Niliendelea kumwamini Mungu. Niliamini Mungu anaweza. Kwa hiyo tuliendelea kuomba, tuliendelea kuomba. Yaani kuna nyakati unaweza ukawa unaomba Mungu, lakini kuna nyakati ambazo unapitishwa hata kiwango chako cha kuomba, yani unaomba zaidi na zaidi. Yani hata unaomba maana mazingira tu yenyewe, hali halisi yenyewe. Yani ukikumbuka ambayo nimeambiwa na daktari, nikikumbuka ni there was a lot going on. Kwa hiyo nilijikuta nikimsihi sana Mungu. Nakumbuka ni uzao wangu wa kwanza. Niliendelea na yale maombi, tuliendelea kuomba Mungu. Baada ya siku chache, yani maumivu yalizidi kiasi kwamba nikawa mpaka nachechemea mguu. Yani natembea nachechemea mguu. Shetani, si unajua shetani yupo, yani anaongeza dozi, akiona hii haitoshi anakuongeza. Kwa hiyo yani kwamba unaona kwamba okay, tatizo linazidi kuwa kubwa. Lakini sikukata tamaa, tuliendelea kuomba na mume wangu, tuliomba na kuomba. Namshukuru Mungu, yale maumivu yalipotea. Yani hata sikurecall kwamba yalipotelea ni lini, lakini nikajikuta kwamba maumivu yote yameisha. Shetani hakuishia hapo. Ikafika wakati naenda kujifungua yule mtoto. Sikuwahi kuambiwa najifungua na operation, sikuwahi kuwa na complication yoyote kubwa zaidi ya hicho kipindi cha awali ambapo Mungu akaniponya. Kwa hiyo ikafika nikaanza kuumwa uchungu, nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi mida ya saa 8 usiku. Kwa hiyo Jumapili nikaamka zangu tukaenda ibadani, uchungu ulikuwa kwa rate ya chini. Kwa hiyo nikawa nimewauliza baadhi ya watu wenye experience, wakaniambia huo bado uko mbali. Kwa hiyo nikasema ngoja niende ibadani, nikaenda ibadani, nikaabudu kabisa, tukatoka, then tukaelekea hospitali, wakaniadmit. Walivyonicheki kweli wakakuta nimepatwa na uchungu, wakaniadmit. Niliendelea kuumwa na uchungu na by then waliniadmit nilikuwa na 2 cm. Kwa hiyo uchungu ulikuwa ni mkali sana na nahisi kabisa mtoto anatakiwa kutoka. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba mtoto akawa ameshuka, lakini njia haifunguki, yani imegota kwenye 2 cm. Wakinipima njia, mtoto ameshuka kabisa, yani wananipeleka mpaka kwenye kitanda cha kujifungulia, lakini njia haifunguki na and then mtoto hawezi kutoka. Kwa hiyo kufika asubuhi ikabidi waniwekee vichupa vya uchungu. Nakumbuka niwekee vichupa vitatu. Kwa mtu ambaye amepitia hiyo experience unaweza ukaelewa. Yaani ni maumivu makali sana. Na pia kipindi chote manesi waliniambia nikiona maji maji fulani ambayo yana rangi kama ute wa yai una rangi ni wataarifu. Kwa hiyo mimi niliona yale maji maji lakini niyaona meupe, kwa hiyo sikusema. Kumbe chupa ilikuwa imeshapasuka toka usiku wake, kwa hiyo mimi sijui. Kwa hiyo maji yote yashamwagika, nimeshaongezewa vichupa vya uchungu, imeishia 4 cm na njia haikukubali kuendelea. Kwa hiyo mpaka yanakuja kufanyika maamuzi kwamba nataka kufanyiwa operation, ameshapita masaa kama 38. Kwa hiyo nikaenda nikafanyiwa operation. Kesho yake asubuhi daktari alipita akaniambia neno hili. Akaniambia, Magdalena, mshukuru sana Mungu. Mungu wako unayemwabudu ndiye aliyekuvusha katika hili. Kwa sababu mtoto wako alikuwa ni mkubwa sana, halafu kitovu kilijivingira sana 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 kiasi kwamba is almost 99% angefariki. No way out, huyu mtoto angepona. Yaani nilijikuta nikilia, nilijikuta nikiomba, nilijikuta nikimshukuru Mungu kwa sababu kipindi chote cha ujauzito nilikuwa nakemea roho ya operation, nilikuwa naomba Mungu kwamba nisipitie operation, nijifungue kawaida, and that was my prayer. Hata kipindi niko labor, aliingia mume wangu, aliingia ndugu zangu, tulikuwa kwenye maombi mazito sana kwamba kumuomba Mungu atusaidie, Mungu anisaidie. Kwa hiyo yumkini ziko operation ambazo Mungu ataziruhusu maishani mwako. Kwangu ilikuwa ni kwa njia ya mtoto kwamba yes, Mungu alitupa ile neema ya mtoto, lakini ilibidi nipitie hiyo michakato yote including operation ili niweze kupakata mtoto. Sasa kwangu ilikuwa kwa habari ya mtoto. Mungu anaweza karuhusu kwako, anaweza karuhusu operation mbalimbali zikapita kwako, lakini mwishoni mwa siku ameahidi kwamba huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana. Hilo ndilo litakalotimia kwako. Kwa hiyo usiwe na hofu, usikate tamaa, usirudishwe nyuma. Amini kile ambacho Mungu ameahidi kwako, naye atatenda kwako. Mungu wetu ni mwaminifu na kamwe hatokupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama kwa washirika wa hapa VCCT mnafahamu Mrs. Kabadi, na ambao mnafuatilia ibada zetu za online. Alitoa ushuhuda wake hata katika ibada ya mwaka mpya. Na jana alipata neema kutuhudumia katika ibada ya mama. Kwa hiyo ningependa kushare baadhi ya shuhuda zake ambazo pia zitatujenga. Mama huyu alipita kipindi kigumu sana. Mume wake alifungwa miaka 3 pasipo na kosa lolote. Na huo mwaka 2022, kipindi cha karibia na mwaka unaisha, alipita katika changamoto nyingi zikiwemo za ajali yeye mwenyewe, ajali mtoto wake, kuumwa kwa mtoto wake. Lakini despite ya hizo changamoto nyingi alizopita, ni mwaka pia ambao kwa neema ya Mungu mume wake kesi yake ilisikilizwa na alionekana hana hatia, na hivyo akaachwa, akawa huru. Sasa jana alikuja ibada ya mama akawa anatushuhudia kwamba mwanzoni tu mwa mwaka kuna jambo ambalo lilitokea kwa mtoto wake wa kiume. Yaani all over the sudden ni kesi tu ya kubambikiwa ikatokea na ni police case. Alisema alikuwepo katika ibada ambayo ya mwaka mpya ambao mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone alitamka hili neno kwamba huu ni mwaka wa kustawishwa, na aliliamini hilo neno. Lakini anakwambia hii habari ilivyokuja huyu mtoto wake akataka kuwa na hofu fulani, lakini akajitia moyo katika Bwana kwamba imeshatamkwa huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana, kwa nini haya yote tena? Kwa alimwamini Mungu, akamwamini Mungu kwamba yuko pamoja naye. Ni kesi kubwa, yani kwa jinsi ambavyo ilikuwa imesetiwa, lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu sana. Mungu alimvusha katika ile kesi. Ni kwamba yalikuwa ni masingizio tu kwa yule mtoto. Ulikuwa tu ni uonevu wa shetani kutaka kurudisha tena picha kwa yule mama. Ilikuwa ni uonevu wa shetani kutaka kuendelea kuionea ile familia. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Na yule mama alisema neno moja. Alisema, mimi nilisema kama huyu mtoto amefanya hichi kitu, mimi nitasimama upande wa Mungu. Nikuulize hata wewe, unapopita katika changamoto, je, upendo wako kwa Mungu unapungua ama unazidi kumpenda huyu Mungu? Unajua unapopita katika changamoto ni kipimo kikubwa cha imani. It's where you are being tested vizuri. Yaani ni kama vile thermometer.
Nilijisikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mama. Yaani alisema, na hata katika shuhuda zake zote, kwamba no matter what she's going in her life, yani ndo kwanza anazidi kumpenda huyu Mungu, ndo kwanza anazidi kumwamini kwamba Mungu yuko kutimiza zile ahadi katika maisha yake. Kwa hiyo tunajifunza pia kupitia mfano wa huyu mama kwamba no matter what we are going through. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu, usikatishwe tamaa. Neno limeshatamkwa kupitia mtumishi wa Mungu. Mungu amemnong'oneza neno na amelileta neno kwetu kwamba huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana. Tuzidi kuliamini hili neno, tusimame katika hili neno. Zile changamoto zinavyojitokeza, vile vikwazo vinavyojitokeza, iwe ni kwa habari ya ndoa, iwe ni kwa habari ya kazi, iwe ni kwa habari ya eneo lolote lile ambalo Mungu amekupanda ambapo upo, amini kwamba Mungu yupo, Mungu atakutetea. Unachopaswa ni kuzidi kuwa hodari, ni kuzidi kuwa na moyo wa ushujaa. Endelea kumpenda huyu Mungu, endelea kusimama katika kila maombi, pia kuwa very sensitive na sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu atakapokuwa ananena nawe, atakapokuwa anakunong'oneza katika yote unayopitia, nini unatakiwa kufanya, kuwa very sensitive. Chukua lile Mungu analo kunong'oneza ufanye, chukua lile Mungu analokuambia ufanye na ulifanye hilo. Kama tulivyoona katika hii mifano jinsi ambavyo Esther aliambiwa na Roho Mtakatifu kwamba waingie kwenye maombi, waingie kwenye maombi ya mfungo, ndipo akaenda kuonana na mfalme. Ndivyo ambavyo hata wewe unavyopaswa katika changamoto zote unazopitia, endelea kuliita jina la Mungu na Mungu atakwenda kutenda. Basi tukaombe kwenda kuhitimisha. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unaweza, unatosha. Asante Jehova kwa kuwa umesema nasi hata asubuhi ya leo, Bwana Yesu, kwa habari ya kuwa hodari, kwa habari ya kuwa na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu, ninajua kabisa katika maisha tunayopita, ninajua kabisa Bwana Yesu katika kazi zetu, katika majukumu yetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu, Bwana Yesu, yako mengi ambayo yanaibuka mbele yetu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neno lako limekuja siku ya leo kwamba tunapaswa kuwa hodari, tunapaswa kuwa moyo wa ushujaa. Ndivyo Bwana Yesu utatenda kwetu, tusikatishwe tamaa. Liko kusudi ambalo umelikusudia kwetu, iko sababu Bwana Yesu kutuweka katika nyadhifa fulani, katika mahali fulani. Bwana Yesu, tusikatishwe tamaa na yale mapito ambayo tutakayoyapitia. Bwana Yesu, tukakulingane wewe, tukazidi kukuamini wewe, tukazidi kukupenda wewe, tukazidi Bwana Yesu kukulingana wewe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndipo utakapokwenda kutenda Bwana Yesu. Na huu ni mwaka ambao umenena nasi Bwana Yesu kwamba ni mwaka wa kustawishwa nawe Jehova, ni mwaka wa kustawishwa nawe Mfalme wa amani. Nasi tumeliamini neno hilo, nasi tunachukua hatua Bwana Yesu. Hatutaangalia mazingira tulio nayo, hatutaangalia vikwazo vilivyoko mbele yetu Jehova. Utaachilia neema yako, tutavivuka vikwazo hivyo, tutavivuka vizuizi hivyo, na kustawishwa nawe Bwana Yesu kutakuwa halisi kwetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamleta hata yule ambaye kwa njia moja ama nyingine amevunjwa moyo, anafika kukata tamaa, hofu inataka kutanda juu yake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neno lako lilonena nasi asubuhi ya leo Bwana Yesu, likatutie nguvu, likatupe mwanzo mpya, likatupe mgeuko wa kimungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ili neno ambalo umelitamka kwetu kwamba ni mwaka wa kustawishwa nawe, halitakurudia Jehova, halitakurudia mfalme wa amani. Litatimiza mapenzi yako, litatimiza mapenzi yako kwa habari ya ndoa zetu, litatimiza mapenzi yako kwa habari ya huduma na utumishi, litatimiza mapenzi yako kwa habari ya kazi zetu katika jina la Yesu, hata katika biashara zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hutatupungukia Bwana Yesu, tutakuona ukitustawisha, tutakuona ukitustawisha, tutakuona ukitustawisha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakamayanta rabasakanta rikamoyente reboshekende rapose kente rikamayanda rabakuriende rapose kente reboyente rikamayanda rabakuriende raposhe kente reboyende rimoyente rabose kente reboyende rimoshe kente reboseke rimayanta rabasakanta. Mungu wewe unatuwazia yaliyo mema, Mungu wewe unatuwazia yaliyo mema, na mapenzi yako ni kutustawisha, na mapenzi yako ni kutustawisha. Nasi tumeamini katika neno hilo, tutatembea katika neno hilo, tutalikiri neno hilo, tutatabiri neno hilo, hata katika magumu tutakayopitia tutazidi kulitabiri, tutazidi Kuumba nayo itakuwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tumeomba tukiamini Mungu unakwenda kutenda, tukiamini Mungu umekwisha kutenda katika ulimwengu wa roho, nawe utakwenda kudhihirisha hata katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini Mungu umetenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikutakie siku njema iliyojaa baraka za Mungu. Ukiendelea kulitafakari neno hili, endelea kuwa na moyo hodari, endelea kuwa na moyo wa ushujaa, na Mungu atatenda kwako mambo makubwa ya ajabu. Amen.